Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Hii ni mara nyingine ambayo tunakutana. Hakuna budi kumshukuru Mungu Muumba kwa kuweza kutuamsha tukiwa tumeamka salama. Wengi sasa wako wazima na wengi ambao wamekufa. Kwa hivyo ningependa yani niwashukuru wadau wangu wa Facebook kwa juhudi ambazo wameweza kufanya. Na kando na hivyo, unajua dunia ni mzunguko na pia dunia ni hadaa, kama wanavyosema Waswahili, dunia hadaa, malimwengu shujaa. Leo tuko, kesho hatuko. Na mimi niko hapa mbele yenu kuwatakia Idi njema. Na sio wote ambao wako nazo ama sio wote ambao wako nacho. Sisi ni wanadamu na sisi sio kwamba yuko ambaye ni muhimu na yuko ambaye si muhimu. Sote tuko sawa. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi ya kuambia, iwapo unaona ndugu yako Muislamu hana, naomba umsaidie. Manake leo ni wewe, kesho ni yeye. Ya Mungu hauyajui, ya Mungu hayajulikani kabisa. Mwenzako hana, ni vizuri sana umsaidie. Wengi sana siku za sikukuu ama siku ya Idi huwa chakula kile ambacho wanakula si kizuri. Utapata jirani yako anakula chakula kizuri sana, anakula chakula kizuri kiasi ya kuwa yule jirani hawezi hata kumkumbuka. Amepika biriani, anakula mutton biriani, anakula chakula cha kuvutia mpaka harufu mtu akipita nje anaisikia, lakini yule jirani yake kumpatia ni vigumu. Ndugu zangu ni Waislamu, ningeomba musikize maneno yangu, na sio kwamba nawaambia ili muweze kuwapatia wale ambao hawana, ama sio kwamba nawaambia kwa kuwa nawapendelea sana wale ambao hawana, ila ningependa yani kiufupi muweze kuwa Waislamu wa dhati, yani manake sio kila mtu ambaye ako nacho kama ninavyowaambia. Kwa hivyo tutoeni, tukichinja ndugu zetu Waislamu tuwapatie pia, na utaona mema yako ambayo utakuwa umeyafanya kwa Mungu Muumba. Mimi ni insi, sina budi kuambia, na haimaanishi kuwa mimi ni gwiji ama haimaanishi kuwa mimi ni bora. Ndio maana nawaambia mimi si bora, bora ni Mwenyezi Mungu. Sasa kile ambacho naweza kuambia ni hivyo, mnaweza kiwa mchinje japo ni nusu nyama ama robo nyama, jirani yako ambaye wajua hana ama jirani wako yoyote wa karibu, unatakiwa umpatie. Kwa hivyo ningependa kwa wale mabinti ama kwa wale wakina dada ambao wanaandaa mapochopocho nyumbani, unapoandaa mapochopocho basi usisahau jirani yako kumpatia, ama jirani yako usimsahau kumpatia. Utapata mema, manake sisi sasa tuko, lakini waambiwa katika dunia tuko sawa sawa, yani tuko kwa gari ama tuko kwa basi, tunaelekea ama tunaenda safari ambayo haina kujulikana ni siku gani ambayo tutafika. Ni sawa sawa tuko kwa gari, hatujui lini tutafika. Sasa ni mauti hayo, mauti yako karibu, na mauti hayawezi kukujulisha kuwa mimi leo ama hivi na hivi utakufa, pengine labda leo ni siku yako labda ya mwisho. Hauwezi kujua, ni siri ya Mwenyezi Mungu hiyo. Kwa hivyo ningependa tufanye mambo mema, tufanye mambo mema sisi wanadamu, tusihadaike na mambo ya dunia, tusihadaike na mambo ya dunia ni kiufupi, kwa sababu leo si sawasawa na kesho, na kesho si sawasawa na leo. Yale ya leo yatakuwa hayako sawa na yale ya kesho. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila yangu ni hayo, na ningependa niwatakie ndugu zangu wa Kiislamu, mabinti na pamoja na magulamu, nawatakia Idi njema yenye raha na wala si karaha. Kwa heshima na taadhima, maneno haya nimewaambia, nisichoke kujinyima, ingawa mimi yangu nimeshayatoa na nimeshawaambia. Ndugu zangu wa Waislamu, hayo ndio yangu. Sina mengi zaidi ya kulikunja jamvi langu na kuwakumbusha muweze kuswali. Swala, ibada ni kitu kingine kizuri sana. Sina mengi zaidi ya kuambia. Nawapenda sana.